يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife ila nanyi ni Waislamu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote pamoja, wala msifarikiane. Na kumbukeni neema Mwenyezi Mungu iliyo juu yenu, vile mlivyokuwa nyinyi kwa nyinyi maadui, naye akaziunganisha nyoyo zenu kwa neema yake mkawa ndugu. Na mlikuwa ukingoni mwa shimo la moto, naye akakuokoeni nalo. Namna hivi Mwenyezi Mungu anakubainishieni ishara zake ili mpate kuongoka.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Na uwe kutokana na nyinyi umma unaolingania kheri na unaoamrisha mema na unakataza maovu, na hao ndio waliofanikiwa.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Wala msiwe kama wale waliofarikiana na kukhitalifiana baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, na hao ndio watakaokuwa na adhabu kubwa.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Siku ambayo nyuso zitanawiri na nyuso zitasawijika. Ama hawa ambao nyuso zao zitasawijika wataambiwa, je, mlikufuru baada ya kuamini kwenu? Basi onjeni adhabu kwa vile mlivyokuwa mnakufuru.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Ama wale ambao nyuso zao zitanawiri watakuwa katika rehma Mwenyezi Mungu, wao humo watadumu.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu tunakusomea kwa haki, na Mwenyezi Mungu hataki kuwadhulumu walimwengu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Na kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini ni cha Mwenyezi Mungu, na mambo yote yatarejea kwa Mwenyezi Mungu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hakika mlango wa shari uwazi ikiwa hamumchi Mwenyezi Mungu. Basi enyi mlioamini, mhofuni Mwenyezi Mungu kwa hofu inayopasa, kwa kutenda anayoamrisha na kuyaepuka anayoyakataza, na dumuni juu ya Uislamu mpaka mtakapokutana na Mwenyezi Mungu. Nyote nyinyi shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu, wala msifanye jambo litaloleta mfarakano baina yenu. Na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu, mlivyokuwa wakati wa ujahili nyinyi kwa nyinyi maadui. Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zenu kwa Uislamu, mkawa mnapendana, na ilhali kwa sababu ya ukafiri wenu na kufarikiana kwenu mlikuwa juu ya ukingo wa moto, akakuokoeni kwa Uislamu. Kwa mfano wa bayana kama hii ya pekee, Mwenyezi Mungu anakubainishieni daima njia za kheri ili mdumu katika uongofu. Hakika njia ya kuungana kulikokamilika juu ya haki katika kivuli cha kitabu cha Mwenyezi Mungu na kivuli cha mtume wake ni kuamue nyinyi umma unaolingania, yani unaoitia watu waje wafuate mwendo utaowaletea maslaha ya dini na dunia, uamrishe utiifu kwa Mwenyezi Mungu, ukataze maasi. Na hapo ndipo mtakuwa mliofuzu, kufuzu kuliokamilika. Wala msiwe wa kupuuza kwenu kuamrisha mema na kukataza maovu, mambo ambayo ndiyo yanayokukusanyeni katika kheri na dini ya haki. Kama wale waliopuuza kuamrisha mema na kukataza maovu, wakagawika mapande mbali mbali, wakahitalifiana katika dini yao baada ya kuwafikiria hoja zilizowazi zenye kubainisha haki. Na hao waliofarikiana wakahitalifiana watapata adhabu kuu. Adhabu kuu hiyo itakuwa siku zitaponawiri nyuso za waumini kwa furaha na kusawijika kwa masikitiko na huzuni nyuso za makafiri. Wataambiwa kwa kuwatahayarisha, je, mmekufuru baada ya kuwa mlikulia juu ya imani na utiifu wa haki na mkaletewa hoja zilizo wazi? Basi onjeni adhabu kwa sababu ya ukafiri wenu. Ama wale nyuso zao zimekuwa nyeupe, yani zimenawiri kwa kufurahi, hao watakuwa katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewapa kwa rehema yake, wadumu humo milele. Na hizo aya zilizokuja za kueleza kuwa mwema na mwovu watalipwa tunakusomea. Nazo zimekusanya haki na uadilifu. Na Mwenyezi Mungu hataki kumdhulumu yoyote kati ya watu na majini. Na vyote viliomo mbinguni na ardhini ni vya Mwenyezi Mungu peke yake, ni vyake kwa kuviumba na kuvimiliki na kuvisarifu. Na marejeo ya mambo yao ni kwake yeye. Kwa hivyo humlipa kila mmoja kama anavyostahiki.